Naam, hamjambo mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV, karibu kuweza kuungana nasi moja kwa moja katika taarifa zetu za habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Leo kabisa tuko live moja kwa moja tukiwa kwenye frontiere ya Kavimvira ambapo kabisa delegation kubwa kutoka pale mjini Kinshasa, raia wa Uvira wako mobilize, wako wengi kabisa kama vile unavyoshuhudia, wamekuja kupokea tume kubwa kutoka pale maeneo ya Kinshasa. Tukujuze kuwa delegation hii ambayo imekuja kutoka pale Kinshasa imekuja kabisa baada tu ya purukushani, baada ya maandamano ambayo iliyofanyika hapa Uvira na kusababisha watu kufariki na wengine kujeruhiwa. Tume hiyo moja kwa moja imekuja hapa Uvira ili kabisa kuja kuanzisha mazungumzo na kurejesha amani ya kudumu hapa mjini Uvira. Kwa kupokelewa hapo kwenye boda ya pale maeneo ya Kavimvira, tume hiyo ambayo imepelekea kabisa watu wengi kuweza kupokelewa hapo na delegation hiyo ambayo ilikuwa ikiwakilishwa naye Waziri Mkuu Luko Shabani akiwa mkuu wa ujumbe huo, Aime Boji Sangara waziri wa nchi anayehusika na viwanda, Floribert Anzuluni waziri wa ujumuishaji wa kanda, Elize Tambwe naibu waziri wa ulinzi, kamisheni mkuu wa polisi Elongaboni Benjamin pamoja na mkuu wa majeshi ya kitaifa Julien Banza. Hao ndio kabisa ambao wako kwenye delegation hiyo kutoka hapo Kinshasa. Katika ujumbe huo waliweza kupokelewa kwenye mpaka wa Kavimvira naye gavana wa jimbo la Kivu Bwana Jean-Jacques Purusi pamoja na makamu wake Jean-Jacques Elakano, meya wa muji na delegation provinciale, mkiwemo wakuu viongozi wa serikali, wazalendo na wengine kadhalika, pia raia kutoka vyama tofauti hapa mjini Uvira. Katika delegation hiyo moja kwa moja iliweza kujielekeza hadi kwenye ofisi ya government ya jimbo la Sud Kivu inayopatikana hapo Kavimvira na kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na viongozi wa wazalendo na tabaka zingine mbalimbali mbali. Katika mazungumzo hayo leo hii anapanga kukutana na mashirika za kiraia na ujumbe wa baraza la wazee na vitengo vingine vya kiraia hapa mjini Uvira. Pia alisema kuwa atapata nafasi ya kutembelea wahanga wa maandamano ya risasi iliyofyatuliwa hapa mjini Uvira na kusababisha vifo, pia wengine wajeruhi wanaopatikana kwenye hospitali za hapa mjini Uvira. Tukumbushe kuwa delegation hiyo imekuja tu baada ya raia wa Uvira kuendesha maandamano ya amani ya siku baada ya kuendesha maandamano mjini Uvira ya siku 9 wakiomba Jenerali Gasita kuweza kuondoka hapa mjini Uvira, na kuomba kabisa kufuatilia televisheni yako La Voix d'Uvira TV ili ujue kile ambacho kilichoendelea na namna gani delegation hiyo ilivyopokelewa kwenye mpaka wa Kavimvira kupitia televisheni La Voix d'Uvira TV. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluhi, mtangazaji wako wa kila leo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga kwenye channel yetu, usikose kujiabone, kulike, kushare pia comment kwenye channel yetu ili kabisa tunapotoa habari zetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata, na si ufuatilie namna gani alivyopokelewa kwenye mpaka wa Kavimvira moja kwa moja kupitia television La Voix d'Uvira TV.
Pour tout le monde. À droite. À vous. À droite. Côté. Armée.
Kapteni ye wana.